Mheshimiwa Daktari Oscar Ishengoma Kikoyo aweze kuchangia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kunipatia fursa hii kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niwapongeze serikali yetu ambayo iko chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tukiwa kwenye kamati tulitembelea mradi wa ujenzi wa meli ya kisasa ya Mwanza, MV Mwanza hapa kazi tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maelezo tuliyopewa na wakandarasi tuliambiwa ujenzi wa meli unatumia asilimia zaidi ya 60 chuma. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, chuma yenyewe ambayo inajenga meli yetu ya kisasa ambayo itaigharimu serikali yetu zaidi ya bilioni 108 inaagizwa kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia gharama ya ujenzi wa meli bilioni 108, kama tungekuwa na mkakati wa dhati wa kuchimba chuma yetu ya Liganga Mchuchuma, ina maana zaidi ya bilioni 64 zingebaki hapa nchini, zingechochea uchumi, zingeongeza ajira. Nishauri serikali yangu swala la kuchimba chuma ya Mchuchuma na Liganga, nadhani kwa sasa hatuhitaji mjadala mpana zaidi, ni swala ambalo lazima tulifanye kama tunataka kujenga uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi watu wa kanda ya Ziwa, swala la meli ni swala la siasa, ni swala la uchumi. Tunaishukuru serikali kwa meli hiyo na tunamwombea rais wetu na mtendaji wetu mkuu, waziri wetu mkuu, msukume kuhakikisha kwamba hiyo meli imekamilika na tuendelee kutumia kwa ajili ya uchumi wa kanda ya Ziwa na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma hotuba ya waziri mkuu, ameongelea huduma za kwa wazee. Kuna wachangiaji wameongelea wazee ambao ni wastaafu, lakini tuna wazee ambao walitumikia taifa hili katika nyadhifa mbalimbali. Lakini tuna wazee kama baba yangu ambaye alikuwa mkulima akizalisha kahawa ikiuzwa na kuchangia pato la taifa. Hao wazee ni wengi, na kusema kweli nimesoma hotuba ya waziri mkuu amewaongelea, lakini tatizo kubwa la wazee wetu wanahitaji na wao kutambuliwa. Kwa kutambuliwa huko hawahitaji tuwatambue kwa maneno, wanataka na wenyewe watambuliwe kwa kupewa ka pension hata kama ni kadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumewasahau sana hao wazee wetu, wanahangaika, wanateseka. Tunataka yanayotendeka Zanzibar, kama Zanzibar wanaweza wakawapa pensheni hao wazee ambao hawakuwa wafanyakazi wa serikali. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na wazee wa Tanzania bara tuwaangalie, ni wazee ambao wametulea, wametumikia taifa hili katika nyanja mbalimbali, kilimo, uvuvi, ufugaji. Naomba tuwape heshima yao Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewasikiliza wachangiaji wengi hapa tangia hotuba ya Waziri Mkuu tuanze kuichangia. Wachangiaji wengi wameongelea migogoro ya ardhi kati ya taasisi za serikali na wanavijiji na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutapata majanga mbele ya safari, matatizo haya yatatokana na umiliki wa ardhi tusipochukua hatua leo. Wachangiaji leo asubuhi alianza Ezra, jana tulikuwa na mheshimiwa hapa ndugu yangu Kwezi anaongelea kwa Sikonge kule. Kila sehemu kuna matatizo makubwa sana ya ardhi, na matatizo mengi unakuta ni kati ya taasisi ya umma, aidha hifadhi au hifadhi ya misitu au NARCO. Ni matatizo ambayo yanasababishwa moja kwa moja na serikali yenyewe au taasisi zake. Kwa hiyo matatizo ya namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuchukue hatua haraka sana kuyakabiliana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana niliongea swala la Mwisa hapa na kaka yangu Mwijage ameongelea Rutoro. Tunaongelea vijiji ambavyo vimesajiliwa kisheria, taasisi ya serikali inakuja kwenye hivyo vijiji. Kwa mantiki hiyo NARCO wanapima vitaru kwenye ardhi ya vijiji ambavyo vimesajiliwa kisheria na wanagawa hivyo vitaru na wanamwachia mtu ambaye amepewa kitaru kazi ya kuhamisha wananchi. Hii haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunatengeneza ukaburu mwingine, mwenye pesa mpishe. Na ukishakuwa kwenye vile vijiji mtu anakuja na kuhamisha, hakuna chochote unachoondoka nacho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili tatizo lazima tutafute suluhu, vinginevyo tutasababisha matatizo makubwa kwa wananchi wetu na zaidi wananchi maskini. Na hawa ndo kazi kubwa ya serikali kuwatetea na kuhakikisha kwamba wanaishi na wanapewa heshima kama wananchi wa taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mwisa ambako iko Muleba, wakati naingia kwenye ubunge niliambiwa ni hekta 133,033. Ni eneo kubwa sana ambalo kwa wilaya ya Muleba na mkoa wa Kagera, ile eneo ndo linazalisha chakula cha kulisha wilaya ya Muleba. Watu wakaja pale kwenye ardhi ya vijiji vya wananchi wakapima vitalu. Sasa wanataka waondoe wananchi. Sasa ukiondoa wananchi, ile eneo kutokana na ukubwa wake na linapakana na hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, na upande wa magharibi kuna ziwa Burigi, lazima tuangalie na masuala ya ikolojia ya lile eneo. Ukishawaondoa misitu itakatwa, tutatengeneza jangwa. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lile eneo ndo linalisha wilaya ya Muleba na mikoa jirani, tutatengeneza balaa la njaa. Naiomba serikali yangu na kuishauri, lile eneo badala ya kupima vitalu, twendeni tukalipime upya, tukatenge maeneo ya kilimo, tukatenge maeneo ya ufugaji, tukatenge maeneo ya makazi ya wananchi. Eneo ni kubwa, hatuna haja ya kugombana gombana na watu hapa. Ni swala la kufanya matumizi bora ya ardhi. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, lile eneo ni eneo la halmashauri ya wilaya ya Muleba, sio swala la sijui la mifugo, hapana. Hatujawahi kufanya taratibu za kisheria za kuaulisha lile eneo kutoka kwenye miliki ya halmashauri ya wilaya ya Muleba kuleta kwenye wizara nyingine yoyote, hapana. Na hapa tunapoongea, nashukuru serikali yangu wameshatupa mpaka na hati za vijiji vimesajiliwa na havijawahi kufutwa. Huyu nani kanatoka wapi? Mamlaka kapewa na nani? Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukicheza na namba. Leo hekta 130,000, kesho hekta 76, leo naambiwa ni hekta 43. Hizi nyingine zimeenda wapi? Ndio maana tunashauri serikali, naishauri tukapime lile eneo upya, tujue lina ukubwa kiasi gani, tukapange matumizi bora ya ardhi. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tuko kwenye msimu wa mavuno ya kahawa Kagera. Nashukuru Waziri Mkuu ametufanyia kazi nzuri na natumaini ataendelea kutufanyia kazi nzuri, na nimeongea naye juzi hapa. Tunaomba sasa msimu unapoanza wakulima wapewe ile vyama vya msingi vianze kununua kahawa yetu mapema. Mheshimiwa Bashe namuona ameniangalia pale. Swala la kukimbizana wakulima eti kahawa ni magendo katika nchi ya Tanzania, kati ya kata na kata, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu nitafurahi nisipolisikia. Mheshimiwa Bashe, uliniambia, ulisema kahawa ni mali ya mkulima, sio mali ya serikali. Inakuwa mali ya serikali pale ambako imenunuliwa kutoka kwa mkulima, imeingizwa kwenye maghala, itakuwa mali ya serikali. Sikubaliani na magendo ya kutorosha kahawa kuipeleka nje ya nchi, kwa sababu tutakuwa tunakosa kodi, tunakosa na ushuru. Lakini biashara ndogo ndogo ya humo kwa humo, kati ya kijiji na kijiji, kata na kata, tuwaruhusu wakulima wakauze kahawa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana. Tunaendelea na kazi ya kusafirisha abiria wetu mkoa wa Kagera. Niliongea mwaka jana na nalirudia na litakuwa la mwisho na nitaendelea kulisema. Uwanja wa ndege wa Mkajunguti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala ambalo haliepukiki kwa sasa kutokana na wingi wa abiria. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, asubuhi nimeongelea swala la Tanika, kiwanda cha kahawa cha Tanika. Kiwanda hiki kinamiliki kati ya serikali na vyama vya msingi, lakini kile kiwanda hakiwezi kuzalisha kwa uwezo wake, na Kagera tunazalisha kahawa, na kile kiwanda ndio kiwanda pekee ambacho kinaweza kutusaidia process kahawa inayozalishwa Kagera. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ikipatie mtaji wa kutosha kiwanda hiki kiweze kuzalisha at full capacity. Sasa hivi kinazalisha under 5%. Sasa kiwanda gani hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti? Na kahawa ipo.
Na tunakimbizana na wauza kahawa, sema wanapeleka sijui Uganda sijui wapi. Ni kwa sababu tumeshindwa kuingiza mtaji katika kile kiwanda. Na serikali inaweza ikanunua zile hisa ambazo hazijanunua mpaka leo. Ni bilioni 8.6, ni hela ndogo. Bwana Bashe, una hela nyingi na hicho kiwanda kiko chini ya wizara yako. Hebu tupeni hiyo hela tukaongeze mtaji, tukanunua teknolojia mpya, siweze kuzalisha. Itakusaidia wewe, itatusaidia vijana wetu ambao mnawapatia mtaji waweze kuzalisha, lakini itaajiri vijana wetu na kuongeza mapato ya pesa ya kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono na niwatakie Idi mfungo mwema Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Kikoyo kwa mchango wako daktari.